Naam, mtazamaji wa Geita TV, hivi sasa nipo nyumbani kwa mganga wa tiba asilia Bujukano Mahungu John ambaye ni mwenyekiti kanda. Tumekuja hapa kuzungumza naye kuhusiana na matumizi ya dawa asilia hususani barani Afrika nchini Tanzania. Matumizi haya yakoje huko? Yeye atakwenda kutuelezea matumizi haya ya dawa asilia. Karibu katika kipindi cha Historia ya Mambo kinachokuijia Geita TV. Jina langu naitwa Kasmini Animbasa. Karibu tukapate kujua hasa matumizi haya yakoje na watu wanakimbiliaje katika kutumia madawa haya. Atatuelezea yeye chimbuko hasa la madawa haya asilia yalianzia wapi na mpaka sasa yana hatua gani. Karibu fuatane nasi.
Kwa hiyo sisi waganga na waganga wenzangu nchini Tanzania tuige mfumo ambao ni wa kupeleka uganga wetu uende pazuri. Tusiige uganga wetu kuupeleka kiutapeli. Uganga ukiupeleka mfumo wa uganga, usipende sana pesa. Tengenezea mtu ambaye ana shida yake, afanikishe mambo yake, atakuwa na kumbukumbu ya kusema nilitoka wapi.
Mimi kwa jina naitwa Munisoro.
Kwa nini upo hapa kwa Bujukano Mahungu John?
Mimi hapa nimekuja, nilikuwa katika mamiguu yote nilikuwa nimevunjika. Kwa sasa hapa nimekuja kutibiwa, nimepona kabisa, sasa hivi niko mzima.
Una muda gani toka upate hayo matatizo ya kuvunjika miguu?
Nina miaka 2.
Nafikiri ulifanya nini kupata tatizo hilo?
Nilianguka.
Labda pengine ulikwenda hospitali au ulikuja moja kwa moja kwa mganga wa tiba asilia?
Nilikuja tu moja kwa moja kwa mganga.
Na baada ya kufika hapa yeye akakuelezaje, hawezi au anaweza?
Anaweza.
Lakini kwa sasa unajisikiaje?
Nimepona kabisa, hata kukimbia naweza nikakimbia.
Sasa unawaambiaje wale watu ambao sasa wako huko kijijini kwenu ambao sasa hawajui kwamba una hali gani kwa sasa?
Mimi naweza nikamwambia hivi, tiba kumbe zipo na dawa za kienyeji zipo kwa kumbe. Mimi zamani nilikuwa nafikiri kumbe ni uongo, kumbe ni kweli zipo dawa. Mimi ni mzima sasa hivi kabisa, na wale wanaonifahamu. Nilikuwa nimekatika kabisa miguu, alikuwa ananioa, alikuwa tena wameshanikatia tamaa. Kwa sasa hivi nimeshapona kabisa.
Na nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni mkoa wa Simiyu.
Na nani alikutoa huko Simiyu mpaka kufika hapa Geita? Kwa sababu naona Bujukano yupo Geita hapa. Wewe nani alikuambia kwamba kuna mganga fulani anaitwa Bujukano ukimpata utamata?
Nililetwa tu na rafiki yangu.
Basi nikushukuru, asante sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Geita TV, na kufikia hapa ndo tunafikia mwisho wa kipindi cha Historia ya Mambo. Leo tulikuwa na Bujukano Mahungu John, mwenyekiti kanda upande wa chama wa WATATI, waganga wa tiba asilia nchini Tanzania. Amezungumza mengi kuhusiana na faida za kudumisha mila na desturi, lakini pia kuendeleza hii wazo la kutumia miti shamba, kwamba wao wana uwezo mkubwa sana wa kutibu hata magonjwa sugu. Hivyo ametoa wito kwa waganga wenzake waache kufanya namna ambavyo masharti ya uganga hayaendani, kuvaa nguo za vitisho, kwani wao ni moja ya kutoa elimu katika kuelimisha jamii na kuiasa jamii ili kuondokana na mambo maovu. Kazi yao ni moja tu, kutibu na kuhakikisha watu wanarudi katika hali iliyo sawa. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Hadi wakati mwingine, anasema kwaherini.